Tuanze na taarifa tulizozipokea jioni hii ambapo ripoti kutoka vyanzo kadhaa vinasema waasi wa M23 wameutoa uwanja wa ndege wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yanajiri huku serikali ya DRC ikitoa wito wa utulivu kurejea mjini Kinshasa. Hii ni baada ya waandamanaji kushambulia balozi kadhaa katika mji mkuu Kinshasa, ikiwemo ubalozi wa Rwanda, Uganda, Kenya, Ufaransa na pia ubalozi wa Ubelgiji. Waandamanaji hao walighadhabishwa na mashambulizi ya waasi wa M23 mjini Goma, huku uporaji ukiripotiwa katika maeneo kadhaa ya Kinshasa. Polisi wamelazimika kutumia gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji hao. Mbelechi Msoshi ana maelezo zaidi kutoka Kinshasa.
Mjini Kinshasa leo Jumanne, mamia ya vijana walikusanyika katika mitaa mbalimbali wakifunga barabara kwa kuwasha moto, wengi wakiwa na hasira kutokana na juhudi za kundi la M23 la kuteka maeneo ya mji wa Goma. Baadhi walivamia majengo yenye ubalozi wa mataifa tofauti ikiwemo ubalozi wa Ufaransa, Uganda, Kenya na kadhalika.
Sisi Wakongomani tunajiunga, tuko mutu umoya, tuko amupika yeye na tumfikize paka mwisho. Ile yote tunakatala, yote nyiko napenda kufanya atake si Wakongomani.
Okay.
Wandugu wetu wanakufa sana kule Goma.
Kama kulala nje tutalala nje, hatuogope kitu. Mudele damu ya banduku wetu iko mwangika kule, si hatutaogopa.
Msemaji wa serikali ya Kongo amesema ya kwamba mamlaka imeunga mkono raia walioandamana, lakini ikakashifu visa vya uporaji vilivyotekelezwa na waandamanaji.
Naam, kwa sasa hali imekuwa tulivu hapa Kinshasa baada ya maandamano, lakini raia wameendelea kuwa na hofu kuhusu kuzuka upya kwa maandamano haya, kwani waandamanaji wengi wameiba vitu vya watu.
Jana Rais Tshisekedi alifanya mkutano na spika wa bunge na seneta kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo, ambapo spika wa baraza la bunge aliomba viongozi wapya wa jimbo la Kivu Kaskazini kuteuliwa baada ya kuuawa kwa gavana wa jimbo hilo Jenerali Peter Cirimwami kwenye uwanja wa mapambano. Kwa sasa, kwa mujibu wa serikali, vita kali vimeripotiwa kando kando ya uwanja wa ndege wa Goma katika eneo la mashariki mwa DRC. Mbelechi Msoshi, BBC, Kinshasa.